Msichana mwenye umri wa miaka 17 ambaye ni mjamzito mkazi wa Dumila wilaya Kilosa mkoani Morogoro amejeruhiwa kwa kuchomwa kisu mara 5 sehemu mbalimbali za mwili wake akidaiwa kufanywa kitendo hicho na mzazi mwenzake. Msichana huyo baada ya kufikwa na mkasa huo wa kusikitisha alikimbizwa hospitali ya Mtakatifu Josefu Dumila kwa ajili ya matibabu. Anasema alikumbana kadhia hiyo majira saa 7 usiku Mei 5 mwaka huu wakati akirudi kutoka kwenye sherehe ya rafiki yake ambapo alivamiwa na mzazi mwenzake kisha kupakiwa kwenye pikipiki kwa nguvu na kuondoka naye, ndipo akamjeruhi sehemu mbalimbali za mwili wake ikiwemo tumboni, kichwani, mgongoni, huku kisu kikivunjikia kwenye paja, chanzo akimlazimisha kwenda kulala wote pamoja huku akijua ameachana. Mganga mfawidhi hospitali ya Mtakatifu Joseph alikopatiwa matibabu majeruhi huyo anasema baada ya kufikishwa hospitalini msichana huyo walimfanyia vipimo vya ultrasound tumboni ili kuona kama amepata madhara kiasi gani, lakini walibaini alikuwa mjamzito wa wiki 7. Pia mfuko wa uzazi haukuathiriwa na jeraha hilo. Dada wa msichana huyo aliyefanywa katili Jacqueline Joseph anasema mdogo wake aliamua kurudi nyumbani baada ya kuwa na mwendelezo wa kutofautiana mara kwa mara na mzazi mwenzie, ikiwemo kutuhumiwa na matukio ya uhalifu. Jitihada za kumtafuta kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Morogoro zinaendelea ili kufahamu hatua za jeshi hilo zilizochukua kutokana na tukio hilo.
Naitwa Queen, Queen Joseph Cosmas. Ilikuwa siku ya Jumapili, nilienda kwenye birthday tu ya rafiki yangu, sio mbali na hapa nyumbani, ni hapo tu. Nilipokuwa nimeenda pale nilikuwa na huyu dadangu na wengine wengine. Alionifanyia hivyo ni mzazi mwenzangu. Nilikuwa nimekaa maana ile saa 1 tukaanza tu purukushani ndogo ndogo. Alinipiga akachukua simu yangu akaondoka nayo. Mimi nilikuja huku nikamwambia jomba zangu, tukaenda kwa jomba zangu akawa amekimbia. Hiyo usiku akaniletea ile simu. Akaniambia njoo uchukue, nikamwambia mimi siji peke yangu. Lazima niende nikamwambie kwanza mjomba, ndo nikaenda nikaingia mle ndani nikamuita mjomba humo klabu. Mjomba akaniambia chukua, si hapa simu yako. Ah, bwana mjomba nimeshampa simu yake hapo hapo imeisha. Sasa kumbe nilipokuwa nimekaa mle muda wote alikuwa ananichora tu. Baadaye naye akaingia mle mle club. Tukawa tunasema ah, nice kwa sababu kalipa labda mpotezee. Hivyo tu tukaendelea, baadaye birthday ikaisha. Ilivyoisha nikamwambia mjomba tusindikize nyumbani. Akaniambia sawa mjomba. Na yeye alivyoona sisi tunatoka nyumbani naye akaamua tuongozane sasa. Alikuwa na rafiki yake. Akatoa kisu akamwambia yule rafiki yake, yaani hichi kisu hiki hiki leo lazima kimtoe mtu damu. Yaani hiki kama sio mtu fulani mtu fulani. Yaani akawa anaongea kwa mafumbo yani. Natoka hapo mimi mjomba akaturudisha hadi nyumbani. Sasa dadangu alikuwa anaenda kwa bwana wake. Akaniambia kwani nitoe hadi hapo nje. Nikamwambia haya. Nikamtoa hadi hapo nje, bwana wake akaja na pikipiki. Nikasema nimesimama. Nikamwambia kwani unaondoka hadi saa ngapi? Akaniambia nitarudi. Tukawa tunacheka. Huyu akaja akaondoka, mimi sasa nigeuze nirudi hapo nyumbani kulala. Barabarani nashangaa pikipiki mguuni kwangu. Panda kwenye pikipiki. Nikamwambia mimi sipandi. Panda, nikamwambia sipandi, kwani vipi? Akanipiga kichwa. Akaniambia panda panda, nikamwambia sipandi. Nikaanza sasa kupiga kelele, watu wakaja akaniziba mdomo. Aliponiziba mdomo na rafiki yake gari akaninyanyua, akanielekeza kilazima. Akafika kule mbele akanishusha. Rafiki yake ambaye pikipiki pembeni huko kuna sehemu ya giza giza. Mzambarauni akanishusha, aliponishusha akanipiga kichwa. Nikamwambia kwani wewe vipi, mbona unanipiga kichwa? Mimi si unitaki, kuna mtu ambaye anakupa jeuri. Si nini? Akawa anaongea sasa. Nikamwambia sasa wewe alikwambia kama kuna mtu ananipa jeuri nani? Mimi sikutaki tu na matendo yako. Haiwezekani unitaki tu hivi hivi. Wakati kuna mtu tayari kashakupa jeuri. Nashangaa mtu kanipiga mtama, kanipiga kichwa. Akatoa kisu akanichoma tumboni. Akatoka hapo sasa nikaanza kupiga kelele, akaniziba tena mdomo.
Kisu kile alichonipiga kikatika tumboni. Akamwambia rafiki yake, hauna kisu kingine hapo? Rafiki yake akamwambia hiki hapa ninacho. Toka hapo tena akaja akanichoma pajani. Pajani ndo nikaanza kupiga kelele, akaniziba tena mdomo. Sasa kile kisu cha pili kile ndo akawa ananijeruhi kichwani. Yaani anachoma afu anavuta. Anachoma anavuta, mimi nikasa. Yaani purukushani tu akawa anani control anibane mdomo watu wasisikie. Baadaye mlinzi akawa anasikia ile ku ku. Sasa hapa kuna nini huku, kuna nini? Ngoja nizunguke kwenda, ndo anatukuta sisi hapa. Ndo akamwambia wewe unafanya nini hapo? Wewe mwache mwenzio, ndo akakimbia. Akanambia rafiki yake, wacha bibi tuondoke, kashakufa huyo. Atahangaika huyo, atakufa tu. Bado bahasha yake anamtia kiburi. Na yule rafiki yake naye alikuwa na demu wake, demu wake naye alishaolewa. Bado na huyo Amina Mamba tukimpata. Yaani hapa hatuwezi kuondoka bila mpaka tumalize kazi yetu. Mimi sasa nikaanza kupiga pale kelele. Nagaragara na jamani, mimi nimeumia. Kanichoma kisu cha tumbo, mlinzi akaenda kumuita pale, maana mwenyekiti sio hayupo mbali, kamuita. Alipomuita akaanza sasa kupiga kelele, jamani msaada msaada. Watu ndo wakatokea wakanivalisha wakaninyanyua. Wakanivalisha pikipiki kwenda polisi pale. Wakatupa Pepsi, wakaniambia tuende hospitali ya Roma. Nilipofika pale kweli nikapokelewa, yaani nilikuwa hata sikujitambua kwenyewe, nilikuwa sijitambui. Kapokelewa pale wakanipiga madripu, mimi sijui. Wakaanza kunishona mpaka baadaye saa 1, saa 11 nahisi napata fahamu. Kwani vipi? Nikamwambia safi. Wao nipeleke. Unajisikiaje? Nikamwambia hapa najisikia maumivu makali. Akaniambia basi ngoja tukupeleke wodini. Akaja kile kigari kile akanipakia ndo akanipeleka wodini. Asubuhi ndo ndugu zangu wamekuja nikawaelezea. Yaani hata kwenye kuongea kwenyewe nilikuwa naongea kwa ishara kwa sababu yaani huko nilikuwa siwezi kuinuka kwa sababu nilikuwa naumia sana. Kwa hiyo nilikuwa namwambia baba hivi, mtu nini, namwambia bwana labda mtu fulani.
Sogeza nyuma.
Nikiona hawasikii naacha. Nanyamaza kimya. Ikaenda Jumatatu, Jumanne ndo kidogo nikaanza kujisikia nafuu, nikawa nawahadithia.
Ni vipi sasa huyu mwanaume ambaye umezaa naye na katika hilo tukio alilokufanyia, ni mtu ambaye mlikuwa mmeshaoana tayari? Na je, umesema mtu umezaa naye, ni watoto wangapi ambao umeweza kuzaa naye?
Nilizaa naye mtoto mmoja.
Mm.
Hatujaoana, tulichukuana tu.
Mm.
Tulichukuana tukaanza tu maisha. Lakini sikuoana naye wala nini. Na mpaka mimi nataka mpaka yaani nimeamua tuachane kwa sababu alikuwa ni kila siku yeye ni mtu wa matatizo. Mara leo kapigizwa na bange, mara polisi anakuja nyumbani, ukimwambia anakupiga wewe. Oh, kwani wewe vipi, si kazi yangu, si nini? Sasa mimi nikawa nachoka vile vipigo. Sasa unaweza kuja kuniua, kazi ya kwako sawa. Lakini hivi purukushani purukushani kazi kama polisi. Mtoto mtoto watu haitiani. Sasa ikawa ni ndo kwanza kama namwambia haelewi, yani kama ndo asikii. Ndio hivyo tukawa naenda hivyo hivyo, mimi sasa nikawa nachoka mambo yake. Nikiondoka nyumbani kama hivyo anakuja anaomba msamaha, tunarudiana. Nikiondoka tena anaomba msamaha, tunarudiana. Lakini tupo nikawa nimesema nimeshachoka, ngoja mimi nimechoka siwezi kwenda. Alikuja hadi kwa baba hapo, baba akamwambia bwana, mtu mwenyewe kama kakataa, mwache mzazi mwenzie, anaweza akarudisha moyo nyuma, mkarudiana.
Kwa majina naitwa Dr. Manyere Jacob Kapongo, ni mganga mfawidhi wa kituo cha St. Joseph. Mnamo tarehe 5 mwezi wa 6 tulipokea majeruhi ambaye inasadikiwa kwamba alikuwa amejeruhiwa na mzazi mwenzake. Alikuwa amejeruhiwa kwa kutumia vitu vyenye ncha kali. Alikuwa ameumizwa sehemu za kichwani na sehemu za kwenye mashavu, lakini pia alikuwa amechomwa sehemu ya tumbo. Tulimhudumia na tukaweza kumshona yale majeraha na kuweza kumfunga bandage, akalazwa odini na amekaa kwa odini kwa muda kama wa siku 2, na leo tumeweza kumruhusu akiwa katika hali nzuri. Ya maendeleo yake anaendelea vizuri, ni tumemruhusu na tukamwambia arudi baada ya siku 3 kuja kujua maendeleo yake kwamba anaendelea, maana maendeleo yake anaendelea vizuri, ndio maana tumeamua kumruhusu. Lakini pia ni kwamba alifanya kipimo cha ultrasound, tulitaka kujiridhisha kwamba kile kitu chenye ncha kali tumboni hakijaweza kujeruhi vitu ndani, viungo vya ndani, lakini tulikuta havijajeruhiwa, ila baadaye tuliona kwamba Alikuwa ni mjamzito wa kama wiki 7.
Jacqueline Joseph Cosmas. Ni ndugu yake na ndugu yangu aliojeruhiwa huyu, aliochomwa visu. Huyu bwana alikuwa anaishi na yule kaka kweli, walikuwa wamekaa, walikutana huko wenyewe, wamekaa huko. Baada ya hapo huyu akaja kupata mimba, wakazaa mtoto. Baada ya hapo wamekaa wamekuja kushindwana kwa sababu yule mwanaume alikuwa anampiga sana kwa maelezo yake. Anampiga, anamdhalilisha mbele za watu. Kama hivyo anakamata mapolisi, anauza bangi, yani mambo akawa mengi. Kwa hiyo huyu akaamua kurudi nyumbani. Alivyorudi nyumbani hapa akasema bwana, mimi na mzazi mwenzangu tumeshindwana. Basi sawa, sisi tukaendelea na maisha yetu ya hapa na pale. Basi ikawa huyu hata akitoka akienda sokoni au akienda babani akikutana yule mzazi wake, mzazi mwenzie, anampiga, anamkimbiza. Yaani ikawa vurugu tu, yani anamfanyia tu vurugu imradi tu yani. Kwa hiyo ndio hivyo wakaenda ikaenda. Baada hapo hiyo siku ya Jumapili ambayo amekuja kujeruhiwa ndugu yetu, alikuja mida saa 2 akiwa analia akisema kwamba yule mwanaume amempiga, amempokonya na simu, na kweli alimburuza sana humo. Baada hapo akaenda kumuita mjomba, yule mjomba akatoka hapa akaenda kule mpaka kwa dada yake. Maana huyu mwanaume kuna dada yake yupo anakaa hapo maeneo ya msikitini hapa. Alivyoenda pale akamuelezea, akamwambia bwana, huyu ndugu yako mbona anafanya hivi? Sasa hii mpaka sasa hivi hapa kampiga na kampokonya simu. Kwani anachomtafutia huyu nini wakati huyu mwanamke kashasema hamtaki? Basi yule ndugu yake akasema haina shida, akampigia simu, halo bwana, kwa nini umempiga huyu mwenzio? Basi sisi tunachoomba, wanachoomba au warudishie nini simu uliochukua. Sasa walivyorudi huku, na maana yule mwanaume sasa alisema tena anarudisha ile simu. Sasa kukiwa na party hapo ng'ambo, kuna kibaa fulani hivi. Sasa ilivyofika mida hivi saa 4 hivi au inaenda saa 5, ndugu yangu ananiambia bwana, mimi naenda kwenye party nikualikwa. Kaambia sawa, haina shida. Kaenda yeye na rafiki yake na ule mjomba. Walivyoenda kule kwenye party kweli wamekaa. Baada ya hapo kuna mtu alikuja kumuita. Akamwambia toka nje mara moja, kuna kitu nataka nikwambie. Alipotoka nje akamkuta yule mwanaume. Alivyo yule mwanaume akataka kumvuta, yule akaponyoka akakimbia akaenda kumwambia mjomba, bwana mjomba, kuna mtu mimi kaniita akaniambia nitoke nje. Kule nje nilivyoenda nimekutana na yule bwana ananivuta. Mjomba akabidi atoke naye mpaka kwa yule kaka. Akamwambia bwana, umekuja kumfanyia tena ulivyomfanyia mara ya kwanza, umekuja kumrudishia simu yake. Yule mwanaume akasema mimi nimekuja kumrudishia simu yake, hofu yake tu mwenyewe. Basi akamwambia basi kama umekuja kurudishia simu yake mrudishie. Mimi nataka tuongee huko. Anaambia mjomba sasa, wewe tuache, nataka niongee naye huyu mwanamke. Yule ndugu yangu sasa akawa anakataa, mimi sina cha kuongea naye, naomba tu simu yangu. Mjomba akamwambia wewe mpe tu simu yake, huyu kashakataa hana cha kuongea na wewe. Akabaada hapo yule mwanaume akachomoa simu kule akampa. Alivyompa yule akarudi ndani akaendelea na mambo yao. Baada ya hapo akashangaa yule kaka amekuja. Yaani meza alikuwa amekaa yule kaka kaja kukaa kwa nyuma na huyo rafiki yake ambaye alikuwa naye kwenye tukio. Sasa yeye akukaa sana kumfikiria sababu alijua labda naye amealikwa kwenye hiyo party, yeye akaendelea na mambo yake. Baada ya hapo kweli party ile ikafungwa, walipokuwa wanarudi nyumbani kumsindikiza rafiki yake mpaka hapa. Walipofika hapa yule mjomba akasema basi mimi naenda kulala na nyinyi nendeni mkalale sasa hivi usiku. Sawa. Haya, yule rafiki yake sasa alichofanya akamwambia bwana, mimi naenda kwa bwanangu. Yule bwanangu kule akaja kumfuata na pikipiki akaondoka. Akabaki yule sasa. Arudi nyumbani, alirudi kwa maelezo yake sasa ndio ikaja pikipiki. Hivyo kuja pikipiki wakampiga kofi sijui kichwa iko kumpakia na kumpeleka mpaka Mzambarauni hapo kuna kigiza fulani hivi, kwanza kumchoma hivyo visu kichwa katikia tumboni hicho. Rafiki yake mwingine akasema kisu kingine hichi hapa. Kachukua na kile kisu kingine ndo akaanza kumkatakata huku. Baada ya huyo mlinzi kusikia ile miguno ndo kutoka kuangalia kuja kukuta mtu kashaumizwa tayari. Yule rafiki yake akasema tuondoke zetu, akapanda pikipiki na kuondoka.